Kaka kama kaka. Unalala mpaka saa hizi jamani? Kaka. Kaka. Watu wana usingizi. Kaka. Kaka. Ah, jamani. Au si makusudi jamani. Balvin. Balvin. Ah, nakuita muda wote jamani. Hebu amka kwanza. Nimekuja hapa nimekufuata wewe. Na waiti. Sasa mbona unalala?
Bana wewe, kwani masikio nayo yanalala?
Ah, sasa ukifumba macho utakuwa umenionaje, umenisikizaje?
Kwani wewe ukiongea mimi sikusikii? Yaani mpaka nikuangalia usoni wewe ukiongea sikusikii?
Ah. Jambo langu linataka unitizame, unisikize vizuri.
Ah bana wewe. Kama huwezi kuongea ondoka. Niache.
Ah. Yaani ungejua nimekuja na jambo la heri, hata usingefanya hivi.
Toka kuongea. Wewe ongea nikusikie. Mpaka tuangaliane usoni.
Sasa ukifumba macho unajua unanisikiliza au umepitwa na usingizi umelala.
Bana unaongea uongee?
Eh. Ndo kakaangu shakuzoea. Sasa sikiliza kaka. Mimi nimekuja hapa nimekuletea jambo la heri, nataka nikwambie. Mimi dada yako.
Eli mwenyewe kwa mpaka jambo lako je nalo wewe.
Nisikilize basi kwanza.
Eli mwenyewe yuko wapi mpaka uchukue jambo lako uje nalo wewe? Yeye akashe
Jambo zuri
sola Eli.
na la heri pia.
Eli yuko wapi?
Heri si neno tu.
Ah, basi nikajua labda Eli yule mshikaji. Haya, sawa.
Mimi nimekuja hapa nimepata mchumba. Nimepata mchumba anataka kunioa. Wingi wa anataka kunioa. Kwa hiyo nataka kujua utaratibu wa nyumbani ili nimwambie aweze kuja kunichumbia tufanye mambo ya harusi.
Wewe
Eh, ndio
unataka kuolewa na wewe unataka kuwa nani?
mchumba wangu.
Nani?
Au mjui.
Anakamtai
Anakaa zake huko niko chini.
anaitwa nani?
Mjui.
Anaitwa nani? Mji mdogo huu bwana wewe.
Anaitwa Juma.
Juma Juma tu basi.
Juma ana jina la mjini, sio mtu wa mjini.
Ah, wewe ndio unataka uolewe.
Nataka niolewe, naona umri unaenda bila kupata chuo hata kimoja kwa kweli hapana.
Eh.
Nimeona riski imekuja nisikatae.
Kumbe kuolewa ni riski.
Eh.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapo kaka, kwa hiyo sasa unipe utaratibu, nimuelekeze.
Eh. Mm. Utaratibu ule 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 kama Wazizi Mafungu.
Utaratibu gani? Vipi?
Lori hizi ni lori mbili za ng'ombe na milioni 30. Ana hapa kama Azizi.
Basi nitachakaa nyumbani.
Kwani
Sasa mtu unamwambiaje vitu vyote hivyo jamani?
vitu vyote wakati mahali tu hiyo? Mahali ndo vitu vyote. Haya, ungesema shuka la babu, kiatu cha babu mdogo, shilingi sijui ya nini, sijui nini na nini. Hapo sio ingekuwa vitu vingi. Tunaongea vitu vidogo, vitu vichache, vitu vya kawaida kama Azizi Mafunguo. Lori la ng'ombe mawili na mahali milioni 30 ambayo imeambatana na nini? Ng'ombe lori mbili. Shida iko wapi? Ukiona hivyo huyo mtu ana shida na wewe.
Ana shida ndogo nikamwambia mahali lori mbili.
Wewe kama huwezi kumwambia nimpe namba yangu mimi. Anipigie mimi, mimi nitamwambia.
Ah, wewe ndo utaenda kuharibu, sio kumwambia.
Mimi nitamwambia kama unashindwa kumwambia mimi nitamwambia bwana shemeji, mahali huku milioni 30 na ng'ombe lori mbili, si basi imeisha.
Utaenda kuwa.
Unakaa unaanza kusumbuka wewe, unasumbuka wewe, dakika mwisho kama unaingiza milioni 40, hela yenyewe huna, unapambana tu maskini ya Mungu, kapuku mkubwa. Wewe unataka ehe.
Nisikize nikwambie kaka. Labda yaani uwaite na ndugu zako mshauriane, so wewe umejikuta
Kwani wewe ndugu yake nani?
mimi
Wewe ndugu yake nani? Wewe ndugu yako wewe.
wewe ndugu yangu ndio.
Ah, mimi na wewe ndugu kumbe. Kwa hiyo mimi nimekwambiaje hapo?
Utaratibu ni kama Wazizi Mafunguo, mahali milioni 30 na malori mawili ya ng'ombe. Nimesema mimi kama kaka, kama kuna mtu atakuozesha haya, tusije tukakaa hapa tunapiga makelele. Au wewe ulipanga mahali iwe shilingi ngapi kabla hujanishauri mimi?
Sijapanga.
Ah, basi mimi nishapanga, imeisha hiyo. Tusipingane pingane, kila mtu akae kitengo chake.
Ah, basi yani kwanza kaka kaa kwanza tuongee, maanake unanichanganya.
Na nini?
Sasa namwambiaje?
Mpe namba yangu mimi au nige namba yake? Nitumie namba yake mimi nitamwambia, nitumie namba yake.
Basi nisikilize.
Nitumie namba yake mimi nitamwambia bwana shemeji, mahali milioni 30 pamoja na malori mawili ya ng'ombe. Kwani unafanya hivyo kama Azizi Mafunguo?
Sasa usimlinganishe mtu, huwezi kujua mtu huyu na huyu tofauti. Yule anaingiza kipato chake shilingi ngapi kwa mwezi na maisha yake, na huyu huwezi kujua.
Ayayayaya, mtu sio nyau, mtu sio nyau, usikadirie maisha kwa hivyo.
Labda
Mtu sio nyau, mtu sio nyau, usiyemtegemea ndo anaweza kufanya maajabu kiasi kwamba dunia ikashtuka. We ufuatilie kumbe watu dogo.
sasa wewe unasema hivyo, mtu wewe umemuona, unamjua mpaka unasema mtu sio nyama.
Nisikilize. Sikia dogo, sisi wanaume tunajijua, tukitaka la kwetu tuko lazi kwenda kuvunja hata benki. Ndio maana nakwambia ukitaka ujue mwanaume wako ana hela au hana, we mwambie mahali milioni 30 na ng'ombe lori mbili, uone kama atafuti huyo akakupa we. Wanaume wana hela, wanaume wana mawazo, wanaume wanajua wapi mtu aingia akachukua hela. Wewe unakaa unazubaa zubaa, unajua wanaume.
Sasa akisema hana hivyo vitu inakuwaje?
Basi unaachana nacho, atafuta mwingine
Sasa wewe mwingine kama ningekuwa nimempata, si ningeshampata muda mrefu kabla yeye hajaja.
utampata. Sasa hivi kuna huyu mtu anatia kivuli hapa, utampata, usijali.
Ah, kupata mtu mwenye nia ya kukuoa kweli kweli, yaani ukiacha yani hiyo mahari, inatakiwa mtu awe na nia thabiti ya kutaka kweli kukuoa, na so mwingine anaweza kutoa hivyo vitu alafu msikae.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi, acha ubishi. Vitu vingine vinavyokuendesha ni kwa ajili ya ubishi. Nisikilize mimi, tunachoenda kukifanya sisi, mali ni kama ya Azizi Mafunguo, ng'ombe lori mbili na waingiaji kama kawaida, sijui unanielewa, milioni 30. Hiyo milioni 30 tutajua sisi tutagawana gawana vipi.
Yule Azizi huyu Juma.
Ah, utaratibu kama wa Azizi nimesema.
Yaani unanipa wakati mgumu kakaangu.
Kwa tuangalie hapo.
Nikikupa namba ndo utaharibu kabisa.
Kwa hiyo tuangalie,
Nikisema nikiende kumwambia
mimi nitaongea naye, yaani wewe nige namba tu, mimi niongee naye, sababu utaongea naye kawaida kawaida, mimi nitaongea naye kama shemeji, mambo atakaa sawa.
Mimi nitajaribu kukupa lakini usiharibu, nakupa namba.
Ah, wewe nitumie tu namba yake, usinifundishe mimi vya kuongea na shemeji yangu.
Ongea naye tu kistaarabu.
Haya mambo ndo sipendi, usinifundishe kabisa. Si mwanaume wako umesema anataka kuoa, sasa utanifundishaje mimi jinsi ya kuongea?
Ndio.
Namna gani?